Ugonile Tanzania, karibu katika jiji la Mbeya katika maonesho ya kimataifa ya kilimo Nane Nane mwaka 2023. Na kauli mbiu ya mwaka huu ni vijana na wanawake. Ndalini Media, popote tunakufikia.
Naam, shukrani sana Godfrey Kusoba. Ndalini Media bado inaendelea kukujuza yale yote yanayoendelea katika maonyesho ya kimataifa ya wakulima Nane Nane kwa mwaka 2023. Nasi tuko katika viwanja vya John Mwakangale jijini Mbeya, na hapa tumefika katika banda la Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania, ama unaweza ukasema TARI. Leo tunayo pia jambo jipya la kuzungumza katika banda hili la TARI, ambapo leo tutakwenda kuzungumzia uzalishaji na usambazaji wa aina bora za migomba. Tutakwenda kujua kuna aina gani za migomba, lakini ipi ni migomba bora na uzalishaji wake ukoje. Na kutokana na hilo nitakuwepo naye Dr. Mgeta Steven Merumba ambaye yeye ni kaimu meneja TARI Maruku, atatueleza mengi kubwa zaidi. Ungana nami kutoka mwanzo mpaka mwisho.
Hapa katika viwanja vya Mwakangale tunazo aina nne za migomba. Aina ya kwanza inaitwa Talibani 1 mpaka Talibani 4. Aina nyingine inaitwa ni Fia. Fia ni hii hapa mnayoiona hapa. Huu mkungu ni mkungu wa aina ya Fia. Mkungu huu mnaoona hapo ni mkungu ambao ukiangalia tu hapo unafika kilo 100. Sasa ni jinsi gani mkulima akija hapa tunamshauri jinsi gani aweze kuzalisha kutumia kanuni bora za kilimo ili aweze kupata mkungu wa namna hii. Hii ndio elimu tunayotoka kwa wakulima katika viwanja hivi vya John Mwakangale. Lakini pia tunawaeleza jinsi gani mbinu mbalimbali za kuweza kuzalisha hizi aina bora za migomba. Tunazo aina kama tatu. Unaweza kuzalisha shambani, ambayo ni aina kabisa mkulima wanajua hii. Akienda shambani pale akapanda mgomba, utatoa machipukizi, yale machipukizi atachukua ataenda kuzalisha sehemu nyingine. Lakini tuna aina ya kutumia vitaru. Unaona mgomba huu hapa umezalishwa kutumia njia ya vitaru, inaitwa macropropagator. Ukipiga picha pale utaona ile macropropagator inavyoandaliwa mpaka unapata mche kama huu. Kwa hiyo ni teknolojia ambayo pia tunafundisha wakulima, ambayo ni rahisi pia mkulima anaweza kaifanya. Lakini tuna teknolojia nyingine ambayo ni kidogo hii ni ya kitaalamu zaidi, kwa kutumia vinitete. Hii ni kutumia vinitete, wanasema tishuka cha kitaalamu. Kwa hiyo kwa ujumla yote wakifika hapa wakulima tunaeleza hizo jinsi gani unaweza kupata mche. Wakulima wanakuja hapa wanashangaa kwamba kumbe kuna mbegu za mgomba. Kwa hiyo tunaonyesha jinsi gani tunapata hizi mbegu za mgomba kitaalamu mpaka tunapata mche kutoka hatua hii zote mpaka kufikia hatua ya kwenye viriba kama mnavyoona hapo. Kwa hiyo hiyo ni jinsi gani TARI inafanya utafiti ili kupata zile teknolojia sahihi ambayo itaweza kumwezesha mkulima kupata tija. Sasa tumefanya nini kama TARI? TARI tumeweza kuzalisha kwa mwaka huu msimu wa 2022/23 takribani miche 38,000 ambao tumezalisha na kusambaza katika mikoa ya Iringa, no sorry, mkoa wa Mbeya, mkoa wa Kilimanjaro, mkoa wa Arusha, mkoa wa Kagera na mkoa wa Kigoma. Hii yote ni kutatua changamoto ambazo zinawakabili wakulima. Kwa sababu mkulima ili apate mavuno lazima kwanza azingatie zile kanuni bora. Hasa mojawapo ya kanuni bora ni mbegu bora ambayo itamsaidia kupata ile tija ambayo inatakiwa. Kwa hiyo kujua hilo sasa, TARI tumefanya jitihada ya kuweza kuzalisha miche na kuisambaza kwa wakulima ili waweze kuitumia hii miche ambayo ni aina bora ya migomba waweze kuzipanda na kuongeza tija katika kilimo. Lakini pia hapa pia tuna shamba ambalo ni shamba la mfano. Ukitoka pale nje upande wa vipando utaona kuna shamba la aina hizo ambazo nimetaja, aina za Taliban. Ziko pale, wakulima wanafika pale katika viwanja vya Mwakangale wanapata elimu, wanaona jinsi gani ulimaji, zile mbinu zinazotumia bora za kulima pamoja na mkungu wenyewe. Kwa hiyo wanapata ile picha halisi. Kwa hiyo ndio kabisa tunachofanya TARI. Tunazo mbegu za Taliban ambazo tunazigawa bure. Tunaweza sasa kuzalisha mbegu chotara aina ya mshale.
Ukiangalia picha pale, ndugu mtangazaji, utaona picha pale ya aina ya chotara ya mshale ambayo sasa jitihada hizo ziko katika hatua za awali. Sasa baada ya hapo tutaanza kuzipeleka kwa wakulima na wenyewe baada ya kupata matokeo kama mbegu hii ni bora. Kwa hizo ndio jitihada tunazofanya na wadau mbalimbali kwa kushirikiana na ITA, kushirikiana na MIDA, wote hao ni wadau wetu ambao tunashirikiana nao katika kufanyaje, kufanya utafiti na kupeleka teknolojia kwa wakulima.
Sasa ni vipi kwa wale watu wa majumbani, hii migomba inafaa kupandika na anapanda kwa staili gani?
Asante sana mtangazaji, umeeleza swali zuri kabisa.
Yes.
Hii ni ambayo ni muhimu kwanza, ni ndio za awali, kwa sababu ili upate mkungu huu ni kama nilivyosema awali, lazima uzingatie zile kanuni bora za kilimo cha mgomba. Mgomba unapandwa kutoka mgomba hadi mgomba mita 3, kutoka mstari hadi mstari mita 3. Ukishapata hiyo nafasi, unachimba shimo. Shimo lako liwe na urefu futi 2 kwenda chini na upana liwe na futi 3. Sasa baada ya hapo sasa, unapochimba ule udongo wa futi moja juu unautenga na udongo wa futi 1 chini. Kwa nini nasema hivyo? Utakuja sasa kuchukua ile mbolea yako ambayo tunashauri sasa hivi, angalau kupata mgomba kama huu, angalau mademu 5 uwe nayo ya samadi. Unachukua udongo ule wa juu ambao umetoa futi 1, unauchanganya vizuri kabisa. Sasa udongo wa futi 1 ambao umetoa juu ndio utaanza chini. Ule udongo wa futi 1 ambao umetoa chini utakumalizia juu. Baada ya hapo sasa ni kupanda ule mgomba wako. Na tunashauri mgomba upande wakati wa mvua ili uweze kushika vizuri. Lakini kama una sehemu ya kumwagilia, muda wote unaweza kupanda mgomba. Sawa? Kwa mfano kama hii hapa. Samahani. Ukishapata shimo lako nilikwambia hilo la futi 2 kwenda chini na futi 3 kwenda upana, una uweze sasa usifukie mgomba wote. Tunashauri angalau kama hapa hivi. Kwa hiyo unachimba shimo lako angalau ufike hapa, alafu unachukua kama ni kisu au wembe unachana hii kiriba, unakandamiza vizuri kwenye udongo wako, alafu unamwaga maji hapa, mgomba unashika vizuri kabisa. Baada ya mwaka moja na nusu mgomba utaanza kutoa matunda. Lakini sasa kama nilivyosema, ili upate mgomba kama huu lazima uzingatie kilimo bora cha mgomba. Kwa maana kwamba hii ni tatizo kubwa ambalo tunatoa elimu hii kwa wakulima. Hii na sana niongee kwa ujumla. Mkulima hakikishe kwamba kila shina la mgomba linakuwa na watoto watatu. Hii ni kanuni. Kwa maana kwamba anakuwepo mama, anakuwepo mtoto na mjukuu.
Okay.
Mama anapokuwa na mkungu, sawa? Utakapokata ule mkungu wa mama, ina maana atakayefuata ni mtoto. Sawa? Wakati kuna machipukizi mengine unarusha na kutoka chini. Sawa? Ambayo itaplace inamplace mama aliyeondoka. Si amekuja mama ameondoka, kwa atafuata mtoto, sawa? Mjukuu. Tayari vitakuwa vitukuu virusi vimekuja. Kwa hiyo tunashauri lazima uzingatie hayo machipukizi matatu. Zaidi hapo utaweza kupata mgomba kama huu. Na hilo ndio tatizo kubwa la wakulima. Unakuta mkulima ameacha machipukizi 10 kwenye shina moja. Kwa hiyo huwezi kupata mavuno kama haya, kwa sababu ili mgomba utoe hii lazima ule. Unakula nini? Unakula virutubisho ambavyo viko ardhini. Kwenye ile shina lile ndio kuna mizizi. Sasa mizizi ile ndio mmea unaotumia kula chakula. Sasa kwa mfano, nipe mfano, mna sahani moja mko watu 10, mtashiba?
Hatuwezi shiba.
Haiwezekani. Kwani tunasema kwamba tuzingatie hiyo mama, mtoto na mjukuu. Muda wote usizidishe ili upate mgomba kama huu. Vinginevyo unaweza kuchukua mbegu hapa ukasema watafiti mbona walinidanganya. Wanasema mgomba una kilo unatoa kilo 100, unapata kilo 5. Hapana, kwa sababu hujazingatia zile kanuni bora za kilimo ambayo nimesema kwamba mama, mtoto na mjukuu. Sawa jamani? Hilo ni ombi langu kwa wakulima wote wanaonisikiliza katika kipindi hiki kwamba ili upate mgomba ambao ni mkubwa, ambao una mavuno mengi, lazima uzingatie kwamba kwenye shina unaacha machipukizi matatu ambayo ni mama, mtoto na mjukuu. Muda wote uzingatie hilo. Inapozidi toa yale chipukizi, unaacha yale matatu niliyosema.
Okay.
Kiasi kwamba uache nafasi. Anatoa yule, anakuja mwingine tena hivyo hivyo, hivyo hivyo. Yaani inakuwa ni cycle. Hiyo ndio elimu nadhani. Nashukuru sana kwa swali kama hilo ndugu mtangazaji, kwa sababu nilikuwa nimesahau, umenikumbusha na mimi nimejaribu kutoa elimu kwa watu, kwa sababu ni tatizo kubwa sana kwa wakulima.
Okay. Sawa.
Ukitembea shambani wakulima unakuta kwenye shina moja kuna watoto 10. Sasa huwezi kupata mgomba kama huu.
Naam, hiyo ni elimu sasa tumeweza kuipata katika masuala mazima ya migomba. Tulikuwa tunazungumzia aina bora za migomba. Tumeweza kujifunza mengi. Unakuta shina moja kumbe inahitajika kuwa na watoto watatu, lakini sisi tunaweza kukuta iko watoto hata 10, 6, 7, lakini kumbe sheria ni lazima wawe watatu. Ni mengi sana ambayo bado tunaendelea kujifunza. Sasa tutaelekea shambani tukaweze kuona shamba la mfano la migomba iliyo bora kabisa.
Asante sana mtangazaji. Kama nilivyosema hapo awali, taasisi yetu ina kazi ya kufanya tafiti lakini pia kupeleka teknolojia sahihi kwa wakulima. Sasa hapa nilivyoelezea pale kwenye banda, nje kuna shamba la mfano la aina bora za migomba. Hii ni shamba la mfano ambao wakulima wakija hapa wanajifunza jinsi gani ya kufanya kilimo bora cha zao la migomba. Kuna aina hapa, aina nne ambazo zimepandwa hapa, zile Talibani 1, 2, 3 mpaka 4. Kwa hiyo wakulima wakija hapa baada ya kupata maelezo kule ndani, wanakuja hapa nje wanaohalisia wenyewe kwamba ni jinsi gani zile ndizi ambazo ile migomba tumeelezea kule ndani inafanya vizuri. Kwa hiyo wakija hapa wanapata teknolojia sahihi kutoka kwa mtaalamu ambaye anakuwa yuko hapa muda wote kwa ajili ya kutoa ile teknolojia kwa wakulima ili waweze kuelewa kanuni bora za uzalishaji wa zao la ndizi.
Naam, najua ni mengi sana umeweza kujifunza kuhusiana na miche bora aina za migomba, ambapo na hapa nimesimama kwenye shamba la mfano wa migomba. Ukija katika maonyesho ya Nane Nane utaweza kujionea, ukija katika shamba hili la mfano hapa TARI utaweza kuona kabisa aina zote za migomba, lakini mbegu bora ni zipi. Ndalini Media popote tunakufikia. Jina langu ni Consolata Msungu.
Ugonile Tanzania, karibu katika jiji la Mbeya katika maonesho ya kimataifa ya kilimo Nane Nane mwaka 2023. Na kauli mbiu ya mwaka huu ni vijana na wanawake. Ndalini Media, popote